Niko na mchezo. Hey, we huyo ndio wako na mchezo. Yaani hizo vitu anaandika kwa gate. Hizi ndio vitu zenye ziliniconfuse nikafikiria hapa ni Kilimani, nikakuja kuishi hapa. Hey.
Unasema nini?
Odiwo. Sasa zile ni mkono zako zinakaa kama kuku pale kwa gate. Kwa nini unadanganya watu?
Mimi ndio nimeandika hiyo kitu.
Kwa nini unadanganya watu? Unasema ati hapa iko na air conditioner, ni bed sitter. Sijui ni one bedroom. Na hizi nyumba ni za ghetto.
Nataka kubomoa hapa, nataka kujenga nyumba ya maana. Si hizi.
Hakuna kitu kenye kudanganya pale watu. Hiyo nyumba yenye imebaki ni ya store. Andika hiyo nyumba ni kidogo na ni ya store imebaki.
Sasa shida yako ni nini?
Mtu akuja. Shida yangu ni unadanganya tena. Hivyo ndio unanidanganya nikafikiria huku ni Kilimani nikakuja kuishi hapa ndani. Hapa maji hakuna, tunanunua maji nje.
Si ati nilikudanganya. Mubaba wako ndio pesa yake ilitosha kulipia hii nyumba ya mabati.
Hapana, alikuwa anafikiria ati hapa ni Kilimani. Nilifikiria huku ni Kilimani.
Wacha huyo mubaba hana pesa, angekupeleka
Madam, unatupigia kelele hapa na
Ako na pesa.
Kilimani.
nalala. Shida ni nini hapo unapiga kelele kwa mlango yangu?
Wewe umeona kitu kenye iko kwa gate?
Hayo nini?
Ati anakuja kuniataka ati nimeandika pale ati kuna hot shower, kuna gym
Hiyo shida yako ni kama kuna hot sawa.
Seriously.
na wosi.
Hizi nyumba huko nikuulize hapa kwako kuna hot shower.
Utaki tukue na nini na nini? Wacha hiyo michezo yako.
Kuna hot shower. Kunayo.
Utaki utajiri one tuko na passion ya kukua matajiri.
Na ile nyumba yenye imebaki kidogo. Tajiri gani? Hii hapa iwezi kuwa tajiri, iwezi kuwa.
Si uame. Wewe ni wewe, kwani hiyo nyumba ya hot sawa ungeweka?
Alinidanganya nikafikiria hapa ni Kilimani.
Wewe ushaona hot sawa kwa mabati?
Alinidanganyanga.
Sasa angelipia Kilimani, anaweza
Ushaona hot sawa?
Ameandika pale nje anadanganya.
lipa Kilimani.
Si hana akili.
Anadanganya clients kwa nini? Anadanganya clients kwa nini?
Client gani? Wewe ni client mwenye unalianga mwezi mbili huwezi lipa nini? Kuja hapa kwenda huko.
Sikulipa lakini si nimelipa.
Wacha kunipigia kelele kwa mlango yangu.
Sasa saa hizi mimi ni deni free. Mimi ni deni free.
Ati alikuwa anataka kwenda kuishi Kilimani, nikamdanganya.
Deni free. Wewe unaweza ishi Kilimani?
Hizo property
Hiyo Kilimani.
Wewe unajua Kilimani?
Unadhani Kilimani mtu anaongea vile unaongea?
ilinidanganya hizo vitu.
Huko watu wanaongea Kizungu pole pole.
Wanaongea.
Wacha kuniletea
Wanaongea tu vile mimi naongea.
Huko watu wanaenda mpaka dog walk.
mdomo wewe.
Wewe unajua kutembea na umbwa wewe?
Hizi miguu zinaweza kutembea dog walk.
Naweza tembea na dog walk.
Wewe utakanyaga chiwawa upelekwe kwa polisi bure. Hizi miguu kombo hizi.
Mlinifanyia vibaya nikapiga hiyo picha nikatumia mbaba wangu akuja nilipie nyumba.
Mubaba wako ndio pesa yake ilitosha kulipia hii mabati.
Vitu zenye mnasema pale hazi exist.
Ako na mubaba ati ako na mkokoteni tatu.
Mwende mtoe ile stuff.
Ati sasa anaona ni mubaba hivi ni mkokoteni tatu unaita mtu mubaba.
Ati huyo mubaba.
Na bado analipa nyumba, si kama wewe ni mwenye unakaa hujalipi nyumba.
Oh, nyumba gani? Kilimani ulikuwa unaenda na mattress bila kitanda. Ama si nani ajui nyumba yako?
Unadhani Kilimani watu wanalala chini
Si nishachongula.
Tuna
kama mende?
Oh.
plan kununua kitanda kubwa.
Toa mdomo hapa bwana.
Hatutaki tu kununua tu kitanda ndogo ndogo.
Peleka maski kama umelala njaa umekosana na huyo mbaba wako, peleka huyo ujinga yako huko.
Hatujakosana, hatujakosana. Kitu kenye ameandika pale kwa gate aende atoe.
Eh, hayo towi.
Aende atoe.
Hiyo inaonyesha tuko na dream ya kukua Kilimani.
Ati dream
Hiyo ni
Matajiri.
gani?
dream. Hiyo ni dream.
Hiyo dream hata iwezi kuwa valid.
Wacha kuni valid gani?
Iwezi kuwa valid hapa ndani.
Ambia mubaba kwa Mr.
Validity.
kupeleke. Wenye wako na wababa wanaishi Runda, Kitisuru,
Unaweza unakuja hapa kwa mabati umepiga kelele.
Naenda, mimi nahama, mimi nahama.
Kilimani.
Ona.
Nishinde kombe na nahama, nahama.
Ona umezaje miana na hata ya pupu ya watoto kwa plot.
Ukisikia msichana mwenye mubaba amemweka kwa ghetto, amemweka mali kama Umoja na ni 3 bedroom.
Hiyo sasa wewe kwa mabati hapa ndio mababa.
Huyo ni mubaba jiwezi.
Mlinidanganya pale ati 3 bedroom. Na pale yani
Huyo ni mubaba
Enda
yani hiyo
jiwezi.
suka nywele yako kwanza mzuri ndio uongelelee 3 bedroom.
nyumba. Yani kwanza hiyo nyumba inakaa store, inakaa store.
Wewe hata ukienda hivi Kilimani watasema mwenda wazimu anataka kukuja kusumbua watu kwa hii area. Utafukuzwa.
Ah, wewe.
Utakimbizwa Kilimani.
Utapelekwa Mathare. Wakiona tu hii nywele yako hivi watakupeleka Mathare.
Mimi nahama, mimi nahama, hata kama nywele yangu ni mbaya, mimi nahama, mimi
Nisipate
Ndio, toa huyu msichana
nahama,
umetoa hiyo kitu
hapa.
mimi nahama.
huko. Ha?
Ndio, toa huyu msichana kwa hii mlango.
Mimi nahama. Enda utoe ile kitu kwa gate.
Nisipate umetoa hiyo kitu huko.
Or else mimi naenda kuitoa kwa gate.
Na wacha nichukue kitu kwa Odiero hapa.
Naenda kuitoa.
Usitoe hiyo kitu.
Naenda kuingoa hiyo kitu, wacha kudanganya clients.
Nao mababa wana maana.
Ah, wana maana ndio wanakulipanga rent. Ati wana maana na wanakulipanga rent. Kwenda huko. Wewe uko na maana.
Wewe toka hapa, nganga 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 nganga, toka uende huko.
Wewe yeye ako na maana. Wewe ako na maana.
Unaongea kama calculator.
Wachana na mimi.